Hongera, haikuwa kazi rahisi kwa nyakati tofauti tofauti kuzungumza na manahodha wa meli ambayo tumepanda.
Ya, tunawashukuru wataalamu wetu kwa kutuendesha salama kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, na kumshukuru Bwana Kasim kutuleta humu kwenye chumba cha wataalamu. Tumeonana na Chief Engineer, mtaalamu wa masuala mazima ya ufundi wa chombo hii ya Kilimanjaro 7 pamoja na nahodha na nahodha msaidizi. Of course tumejifunza mengi, lakini kubwa kabisa tumekuja kuwakabidhi zawadi ya bendera. Na kwa nini bendera? Ni kuonesha, jua unapoona bendera mahala, basi utawala wa hiyo bendera umesimama katika eneo husika. Kwa hiyo ukiona bendera ya Simba hapa, maana yake ni kwamba utawala wa Simba umesimama bahari ya Hindi yote ambapo mnyama anakatiza. Kwa hiyo tumewakabidhi bendera wataalamu wetu na mwenyeji wetu Bwana Kasim ambaye ni mnyama. Mara nyingi tukitoka na kombe Zanzibar, tukifika hapa bandarini, ye huwa ndo analichukua analitafutia sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tunamwahidi vile vile ajiandae kulipokea kombe, aliweke sehemu kwa ajili ya kufurahia Simba yake.
Wewe ndio umerusha drone hapa. Hiyo ikifika kule atapanda kijana huko ndio atakwenda.
Tumalizie walau kwa uchache, tangu safari imeanza pale bandarini Dar es Salaam mpaka hivi sasa, wachezaji ambao mnawaona maisha kwenye boti, lakini pia umekuja huku kwa marubani na safari nzima kiujumla, na hiko ambacho tunaenda kukifuata pale Zanzibar.
Ni upepo, mimi nilikuwa nawaambia hapo. Niliwaambia tu hapa feri hapa. Hiki kitu hatukioni tena. Na ungepoteza.
Watu wanaenjoy. Moja kati ya boti ambazo ukisafiri unakuwa very comfortable, very luxury ni pamoja na Kilimanjaro. Hasa hizi Kilimanjaro 7, Kilimanjaro 8 ambazo ni mpya na za kisasa kabisa. Hauchoki na wala hauwezi kuhisi kama upo kwenye maji. Yaani kama upo kwenye lami fulani nzuri hivi ya kuelekea Ikulu. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa katika hali nzuri, katika utimamu wao kama kawaida, na of course wanafurahia. Na hii meli ambayo tumepanda na wanyama wengi kweli kweli. Na katika hii meli vile vile tumesimika bendera ya mnyama pale mbele, kuashiria kwamba utawala wa Simba uko bahari ya Hindi hii leo.
Sawa, umefanya interview kwenye ndege wakati tunaenda Singida kupitia Dodoma, umefanya interview leo kwenye boti ukiwa na makapteni. Nini ambacho kinazungumza ndani ya moyo wako?
Mimi si mtu wa maajabu maajabu.
Ehe.
Kwa bado interview moja kwenye submarine Nyambizi.
Nyambizi.
Ya chini kwa chini hiyo.
Sawa, asante sana.
Asante sana.